Sasa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kulizungumzia jambo hili, na katika maelezo yatakayokuja huko mbele mtu asije akakaa katika akili yake akapata wasiwasi, sasa mbona hilo linaharamishwa au laonekana ni baya? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa Madina na talaa albadru alaina na dufu likapigwa? Kwani tabu iko wapi? Shida iko wapi? Hapo hakuna shida yote, tutakuja kuona mbeleni kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Kwanza tutaangalia ukweli wa tukio hilo kwamba kweli lilitokea au si kweli, alafu ilikuwaje. Lakini chukua haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari kwenye kitabu chake Sahih, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdurrahman bin Ghunm, amesema amenisimulia Abu Amir au Abu Malik al-Ash'ari kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Anasema watapatikana katika umati wangu watu ambao watahalalisha zina, watapewa vibali kabisa watu kwamba hao bwana wana vibali vyao, wana leseni hao, waacheni, msiwaguse na madanguro yao halali. Kwa kuna watu watafika wakati watahalalisha zina, watahalalisha kuvaa nguo za hariri kwa wanaume, watahalalisha pombe kwamba hii pombe hii ni pombe halali na hizi ni pombe haramu. Kama ni pombe ipi ile pombe zile za mtaani zitwaje kama changanya nini tena ile nyingine, gongo, hii haramu. Lakini ikiwa bia ya aina fulani hiyo halali, kwa sababu imepita kwenye Standard Bureau, sawa, kwa hiyo imepitishwa viwango vyake, sawa, halali, pombe halali. Lakini hizi nyingine wanakamatwa haramu. Sasa itafika wakati watu watahalalisha pombe kwamba pombe halali. Kisha akasema wal maazifa, na ala za muziki. Itafika wakati watu watazihalalisha ala za muziki, wataziona ni halali. Leo wewe ukikaa ukiwaambia watu kwamba muziki haramu, muziki pia, sasa itakuwaje? Mimi nitalala vipi sasa? Yaani kwa maana hawezi kulala ila kwa muziki, hawezi kusafiri ila kwa muziki, hawezi kufanya sherehe ila kwa muziki. Wengine wamefikia hawezi kufanya misiba yao ila kwa muziki. Hakuna shughuli inaweza kufanyika bila ya kuwepo muziki. Na wewe ukisema kwamba muziki hufai, sasa hii dini ngumu ngumu bwana, muziki. Ndiyo jamii ambayo sisi tunaishi nayo sasa hivi, kiasi ambacho sasa mtu si kwamba ule uasi mwenyewe umemzidia akawa asikiliza muziki wake nyumbani kwake peke yake. Yeye yuko chumbani, lakini anataka watu wa nyumba ya 10 pia wasikie kwamba yeye asikiliza muziki fulani, hasa kwa hizi nyumba za kupanga hizi. Na baadhi ya malimbukeni, mtu ana kigari chake mkweche, muziki huko mpaka ushangaa, huyu bwana angekuwa na GVX singeua watu huyu, au ana Porsche au ana gari zile za maana, singeua watu huyu na muziki. Kwa hiyo imekuwa ni jambo limefikia hadi hivi sasa kulizungumzia pia watu wanaogopa kwamba utaanzia wapi, muziki haufai, utashambuliwa na dunia nzima na utaonekana kwamba wewe watafuta sifa, watafuta umaarufu, wapinga vitu kama hivyo. Ndiyo jamii ambayo tuko nayo sasa. Itafikia hadi watu watahalalisha vitu hivyo. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha kwamba hivi vitu vyote vilivyotajwa hapa ni haramu.
Lakini utafika wakati kuna watu watasema ni halali, tutavitetea. Na kuna hadithi nyingine ameipokea Imamu Abu Daudi katika kitabu chake As-Sunan na Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa sahaba huyo huyo, lakini kwa tamko linalosema la yashrabanna nasun min ummati al-khamra yusammunaha bighairi ismiha yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif wal mughanniyat yakhsifu Allahu bihim al-ardha wa yaj'alu minhum al-qiradata wal khanazir. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu katika umati wangu watakunywa pombe, watafikia kunywa pombe na wataiita kwa jina lingine lisilokuwa jina lake. Pombe itakuwa jina zuri, si tena pombe. Na watatumbizwa watu hawa juu ya vichwa vyao kwa ala za muziki na waimbaji. Watakuwa wanakunywa au wamekaa wenyewe wanatumbwizwa kwa ala za muziki na waimbaji. Hukumu yao Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu kwa kuwadidimiza wao katika ardhi, kama vile alivyomdidimiza Qarun. Ghafla tu ardhi inaweza kuwadidimiza, ukadidimia ardhini. Miongoni mwa ukuba ambao wataipata watu wenye kutumbuizwa kwa muziki. Na baadhi yao Allah atawageuza kuwa na sura za nyani na nguruwe. Kwa hiyo ni ukuba inaweza ikawa duniani au akhera pia. Watu wamefufuliwa, wewe unakuja jisura la jinyani, mbona hili jingedere hili, mbona hili lilikuwa likisikiza muziki ha? Au unajisura la nguruwe ndio unaenda kwenye mahshar ukahesabiwa mbele ya Allah. Unatarajia nini? Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe kwa nuru na nyingine zitakuwa nyeusi. Sasa wewe jisura lako kwanza unakuja nalo kwanza ni la nguruwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maazif. Ni ishara gani nzuri? Mbona nimefufuliwa hivi? Ndio sura yako hiyo. Ulikuwa tukiwa nayo tangu uko duniani ulikuwa na sura hiyo. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunajifunza katika hadithi hii kwamba matumizi yale ya muziki na kuburudika kwa nyimbo za waimbaji ni haramu, na watu wakifikia kufanya hivyo itakuwa ni miongoni mwa sababu zitakazopelekea wao kuangamizwa na Allah, ima kwa kudidimizwa ardhini au kugeuzwa sura zao kuwa ni sura za nyani na nguruwe. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea al-Imamu Abu Isa at-Tirmidhi katika kitabu chake Al-Jami' au Sunan at-Tirmidhi na wanawachuoni wengineo kwa sanadi iliyo safi kabisa kutoka kwa sahaba Imran ibn Hussein radhiyallahu anhu, amesema Imran radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama maneno haya yafuatayo: fi hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadhfun. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله ومتى ذاك؟ قال: إذا ظهرت المعازف والقينات واستحلت المحارم. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutapatikana katika umati wangu huu kudidimizwa ardhini, pia kutapatikana kugeuzwa nyuso zikawa nyuso za wanyama, pia kutapatikana swala la watu kupigwa mawe kutoka mbinguni. Watu waweza kukaa ghafla wakateremshiwa mawe kutoka mbinguni, naudhu billahi min dhalik. Akauliza mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lini yatatokea hayo ya Rasulullah? Mambo haya yatatokea lini? Mbona mambo yanatisha namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, pindi zitakapodhihiri ala za muziki, yani ikawa sasa muziki umeonekana ni jambo la kawaida katika maisha na wala hapana ubaya wowote, alafu watu wakawa hawaukemei wale wanaojua, wakukimya kwa ni jambo ambalo inaonekana ni mambo ya kitamaduni, ni mambo ya kuburudika tu, mambo ya kawaida tu, mambo ya kuburudisha roho, mambo ya kijamii haya. Itakapofikia mziki kuonekana katika sura hiyo, Pindi zitakapodhihiri ala za muziki na waimbaji, na pindi itakapohalalishwa pombe. Kwa hiyo hadithi hii pia inatufundisha kwamba matumizi ya ala za muziki na kutumbuizwa na waimbaji katika kujiburudisha ni miongoni mwa sababu zitakazopelekea watu kuangamizwa na Allah, ima kwa kudidimizwa ardhini au kugeuzwa nyuso zao kuwa nyuso za wanyama au kupigwa mawe kutoka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu zake. Huu ni utangulizi katika jambo hili, na hadithi hizo ni za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa insha Allah baada al-adhan tutamalizia kipande kidogo, na kama nilivyotangulia kwamba maudhui hii ni ndefu sana, sio fupi. Yani si majlisi hii wala mbili zitakazokuja wala mbili nyingine zinaweza kumaliza, lakini tutajitahidi tuzungumze zisizidi majlisi nne, yani kiasi cha wiki mbili tu basi. Ikiwa kuna budi basi tutaangalia namna ya kufanya, lakini tutajaribu kufupisha fupisha jambo hili lieleweke. Lakini al-amru al-khatbu jalal, sallallahu alaihi wasallam. Na al-adhan. Naam, tunamalizia darasa yetu kwa nukta mbili ambazo lengo lake ni kuleta ufafanuzi kwenye zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizozitaja. Hadithi moja tu ikiwa imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jambo, inatosheleza kwa Muislamu. Si lazima ziwe hadithi 300, 500. Hadithi moja tu, maadamu imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusu jambo fulani, basi hiyo inamtosha Muislamu. Sasa katika hadithi hii pametajwa vitu au maneno mawili, inawezekana kama ikaonekana ni mageni, na ndio mahali pa ushahidi. Neno la kwanza ni neno al-maazif, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba katika aliyoyasema kwamba la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-maazif. Hii hadithi ya kwanza ambayo tumeitaja iko katika Sahihu al-Bukhari, kwamba watapatikana katika umati wangu watu ambao watahalalisha zina, watahalalisha kuvaa hariri kwa wanaume, watahalalisha pombe na maazif. Tukatafsiri na ala au zana za muziki. Sasa neno hili pengine mtu atakapotosha, maazif. Sasa nataka nilifafanue kwa mujibu wa wataalamu wa lugha ya Kiarabu, wao wanasemaje. Na kadhalika katika hadithi nyingine imetaja kitu kinaitwa alqainat. Alqainat ni wale wanawake wenye kuimba. Ipo katika hadithi moja almughanniyat, na nyingine imekuja idha dhaharat almaazif walqainat. Kwa alqainat pia nitalifafanua neno hili. Kwa maneno haya mawili itakuwa hii nukta ya kwanza, na nukta nyingine tutazungumzia upinzani ulioletwa katika kuzidhoofisha au kuzitoa nguvu za hadithi. Sisi tunataka tuzipe nguvu kwa mujibu wa ushahidi wa kielimu. Hizi nukta mbili. Kwa nukta hii ya kwanza kuhusu neno maazif, wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu wamefasiri neno maazif kuwa ni kila ala ya mziki ikiwemo dufu. Ala zote za mziki zinaitwa maazif. Kila ala, maazif ni jamu, sawa. Kwa hiyo ala yoyote ya mziki itaingia katika neno maazif. Hayo ukiyataka utayapata katika jawabu ya al-Imam Ibn Kathir katika kitabu kinachoitwa Mas'alatu Samai. Jawabu hiyo imeambatanishwa katika ukurasa wa 472. Kadhalika kuna wanaosema maazif ni jambo lolote lenye kumpumbaza na kumzuia mtu au kumchelewesha mtu kutenda lililo wajibu katika wakati wake, inaitwa maazif. Maazif. Na miongoni mwa mambo hayo ni nyimbo. Kwa maazif ni kila aina ya pumbao litokanalo na ala za muziki kama vile ngoma za aina zote na kadhalika, nyimbo itaingia katika maazif. Na kwa hili sasa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akasema la khilafa baina ahli al-lughati fi Anna almaazifa hiya jami'u alati lahwi la khilafa. Haya ni maneno makubwa ya kielimu. Nasema la khilafa baina ahli lugha, hapana tofauti, hapana makindano baina ya watu wa lugha. Watu wa lugha hawajavutana, hakuna ubishi wowote uliojitokeza, kwa maana kwamba watu wote wamekubaliana. Hapana makindano baina ya watu wa lugha kwamba maazif ni ala zote za muziki za pumbao. Nikisema maazif ni kila ala au zana inayotumika katika mziki inaingia katika maazif. Hivyo hivyo al-Imamu al-Hafidh al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa madhhabi ya Shafi'i, amelitaja hili pia akalifafanua. Al-Imamu Ibn Qayyim maneno yake yanapatikana kwenye kitabu Ighathatul Lahfani juzuu ya kwanza ukurasa wa 260. Na al-Imamu Dhahabi maneno yake yanapatikana kwenye kitabu chake maarufu kinachoitwa Siyaru A'lami Nubala kwenye juzuu ya 21 ukurasa wa 158. Kadhalika maneno kama haya ameyazungumza katika Tadhkiratul Huffadh juzu ya pili ukurasa wa 1337. Siyaru A'lami Nubala kwa chapa ya Muassasatu Risala ina juzuu takriban 30. Sasa kwenye juzuu ya 21 ukurasa 158 amesema al-maazif ismun likulli alati al-malahi allati yu'zafu biha. Maazif ni jina la kila aina ya kila ala ya mziki ambayo hupigwa. Akataja kama vile zumari, kama vile gitaa, nai na upatu. Akataja kalmizmari watumburi washababati wassunuji. Akataja vitu hivi. Ukirejea katika Siyaru A'lami Nubala juzu 21 ukurasa wote uliotaja 158 utayapata maneno haya. Sasa zumari ni ala ya muziki inayopigwa kwa kupulizwa na inakuwa ina tundu zinazotoa sauti mbalimbali. Ina umbo jembamba upande wa mdomoni na pana upande wa kutolea sauti, yani kama kitarumbeta kidogo hivi, inaitwa zumari. Zamani ilikuwa zikipigwa ngoma za mashetani humo, basi alafu zinapigwa zile zumari, inatoa sauti, ina tundu kadhaa, alafu mbele kumetanuka kidogo. Na nai, tofauti ya zumari na nai, nai ni ala ya mziki inayofanana na filimbi. Aghlab inakuwa ina tundu sita juu na tundu moja chini. Pale juu pale panakuwa pana tundu sita pale. Kwa yule mpigaji anaweka vidole vyake vitatu vya kulia na vitatu vya kushoto pale juu, na kidole gumba kimoja kinakaa chini huko. Kuna tundu moja huko inaitwa nai. Sawa. Upatu ni chombo ambacho aghlabu hutokana na madini ya chuma chenye umbo la sinia, au wakati mwingine pia ikatumiwa chombo cha shaba kama sinia hivi, hupigwa kwenye ngoma na kutoa sauti kali, yani ikawekwa tu kama jibati fulani au kama chuma. Mara nyingi inakuwa ni bati hivi, lakini mara nyingine inakuwa la shaba, alafu linapigwa pale, lakini kwa sauti kubwa kabisa inatoa upatu ule. Sasa hizi zimetajwa hapa kwamba ni katika alatu almaazif. Na neno alqainat, neno hili ni wingi wa neno qaina ambalo lina maana ya mwimbaji wa kike, kama alivyoeleza kwenye An-Nihaya fi Gharib al-Hadith al-Imam Ibn al-Athir kwenye juzu ya kwanza ukurasa wa 211. Mwanamke mjakazi au mtumwa ikiwa sanaa yake ni kuimba anaitwa qaina. Na hiyo saa nyingine wakati fulani ilifika watu wanachukua watumwa wanawanunua kutoka Azerbaijan, kutoka katika miji ya Kurdistani huko, miji ya Faris, wanawake wenye sauti nzuri za kuimba kutoka miji ya Crimea huko Armenia, yani katika Russia na sehemu nyingine, wanawachukua watumwa wale kwa ajili ya kuwaimbia. Kwa hiyo qaina, mtumwa anayejua kuimba alikuwa anauzwa kwa thamani, pesa nyingi. Kazi yake yeye wakati kusanyika wale nudaba, watu na starehe zao za ulevi na nini, anakuja mtumwa anaimba pale, kaimba kwa sauti nzuri ya kuwaliwaza wale mabwana wakubwa wanaopata vilevi vyao pale.
Sasa qaina ni mmoja, qainati ni wengi. Alimamu Muhammad bin Ahmad Al-Azhari alifariki mwaka 370, anasema qultu inma qila lilmughanniyati qaina idha kana alghina'u laha sina'a wa dhalika min 'amali al-ima'i duna al-hara'ir. Anasema mwimbaji ataitwa kwa jina la qaina pale itakapokuwa kuimba ndiyo sanaa yake, na hizo ni katika kazi za wanawake watumwa na si wanawake waungwana, ilikuwa ndio kazi yao. Kwa ufupi, neno qaina katika qainati katika hadithi hizi maana yake ni mwanamke mwimbaji. Sasa baada ya kubainisha kuwa kwa mukhtasari maana sahihi ya maazif na qainat, katika sehemu inayofuata insha Allah tutajaribu kuelezea akwali za wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa wakizungumzia matumizi ya vitu hivi, ala za mziki na hao waimbaji, katika sura itakayofuata au katika sehemu itakayofuata insha Allah. Hapa hiyo imetosheleza tukufahamu kwamba nini maazif na nini qainat. Swala jingine la kumalizia kwa ufupi ni kuhusu usahihi wa hadithi hizi tulizozitaja. Kwa mujibu wa kanuni ya elimu ya hadithi, inayosema sayansi ya hadithi na mustalahu hadithi na utafiti wa riwaya na habari, hadithi zote tulizozitaja hapa ni hadithi sahihi zilizothibiti kwa njia safi ambazo hazina vumbi lolote. Ama ile hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo tumeitaja kuwa imepokewa na al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Sahih al-Jami' ambacho kimetangaa kwa jina la Sahih al-Bukhari, na ukipekua kwenye kitabu kile utaikuta ni hadithi nambari 5590. Ameitaja kwa sanadi iliyokuwa safi kabisa, tena kwa kiwango cha juu cha usahihi. Wanawazuoni wote wale ambao ni wataalamu wa fani ya hadithi wameikubali hadithi hii na kuisahihisha bila upinzani wowote, na hakuna mwanawachuoni yoyote, hata mwanachuoni mmoja aliyezingatiwa katika fani hii aliyesema kwamba hadithi hii ina kasoro au hadithi hii ni dhaifu. Hakuna hata mmoja. Al-Imam al-Bukhari ametaja hadithi hii kwa sanadi yake kutoka kwa Hisham bin Ammar. Amesema Hisham bin Ammar ametusimulia Sadaqa ibn Khalid, ametusimulia Abdurrahman ibn Yazid bin Jabir, ametusimulia Atiya bin Qais al-Kilabi, ametusimulia Abdurrahman ibn Ghanm al-Ash'ari, ametusimulia Abu Amir au Abu Malik al-Ash'ari. Na apa kwa Allah hakunidanganya kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha akaitaja hadithi hiyo ambayo tuliinukuu hapo nyuma ya hadithi ya mwanzo kabisa, hadithi ya kwanza katika kitabu chetu hiki. Kwa hiyo ukiangalia wapokezi wote wa hadithi hii ni wapokezi safi, hawana walio madhubuti na sanadi yake imeungana, kwa kuwa kila mpokezi amemdiriki shekhe wake na kupokea kutoka kwake, na haina kasoro ya aina yoyote yenye kujeruhi, wala hakuna kupingana kwa aina yoyote kwenye matini yake wala kwenye sanadi yake. Kwa hiyo hadithi hiyo ni sahihi. Hali kadhalika hadithi hii imepokewa na maimamu wengine wakubwa wa hadithi kwa sanadi zilizo madhubuti, na miongoni mwa maimamu hao ni Imamu Abu Dauda As-Sijistani katika kitabu chake As-Sunan hadithi nambari 4039, na al-Imamu Al-Baihaqi Ash-Shafi'i katika kitabu chake As-Sunan Al-Kubra hadithi juzuu ya 10 ukurasa wa 221, na al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake hadithi nambari 6754 kutoka kwa Abu Malik al-Ash'ari, na pia ameipokea Imamu Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir hadithi au juzuu ya 3 ukurasa wa 282. Kwa hiyo hadithi haina shida yoyote. Sasa kwa kuwa wakati hauturuhusu, inshallah kwenye majlisi itakayokuja tutakuja kuzungumzia upinzani dhaifu kabisa ulioletwa na baadhi ya watu wa matamanio katika kuikataa hadithi hii, wakiegemea kauli za baadhi ya wanaochuoni ambao hawazingatiwi katika fani hii.
Na pia wakawa wamekosea makosa ya wazi kabisa kama tutakavyoona. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni darasa itakayofuatia insha Allah, panapo majaliwa al-usbu al-qadim insha Allah. Ni vizuri tukafanya hivyo kuliko kuendelea na kipanahitaji kama dakika 20 nyingine za kuelezea jambo hili. Kuleta ukaidi na upinzani ulioletwa na majibu hayataweza kupungua chini ya dakika 20. Kwa hiyo tutakwenda mpaka na nusu, itakuwa sio vizuri. Tosha mpaka hapo. Lakini muhtasari wa maelezo yangu ni kwamba tusilizungumzie dufu peke yake, sisi tuzungumzie ngoma na ala zote za muziki, kwa sababu jamaa hawa sasa hivi walipofika wao wamehalalisha aina zote za ala za muziki, wakaona kwamba zinafaa maadamu zinatumika katika madai yao kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna makosa. Na mambo kama haya yanapofanywa na baadhi ya watu, onekana ni viongozi, watu wamevaa kanzu. Maanake hivi sasa leo mtu akivaa kanzu na koti, shehe huyo, shekhe si wale kwenda kumuunga mkono nabii fulani sijui wa Kikristo, mambo mashekhe, mtu akitoa salamu hawezi. Shehe vipi huyu? Kwa hiyo mtu akishaonekana amevaa kanzu, koti vizuri, Muislamu, shekhe, kasoma shekhe, hajasoma shekhe. Sasa baadhi ya mambo yakifanywa yataonekana kwamba mambo yafanya mashekhe bwana, pengine baada ya miaka, mambo yafanya mashekhe wakubwa bwana, piga vinanda na nini, mbona alikuwa shekhe fulani alikuwepo alafu ilikuwa hajakataza, uje kuwa wewe bwana. Kwa hiyo mambo kama haya hayafai kuachwa na kunyamaziwa, takana yazungumzwe, hata kielewa ataelewa. Na hatuna maana kwamba tukishazungumza kama hivi basi hapo hapo watu watakuwa wameacha, mambo yameisha. Pombe yenyewe tangu Qur'ani ilipoteremka mpaka leo bado yanywewa tu kila aina ya unywaji, na aya iko wazi wazi, innamal khamru, iko wazi kabisa. Au kuna upinzani? Kuna Muislamu anayesema pombe halali? Hai, iko wazi wazi, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. آية 90 na 91 katika sura Al-Maida. Sasa tunapozungumza mambo haya ina maana kwamba maulidi ndio itakufa, hawatapiga tena ngoma. Tunazungumza ili watu waelewe, waache. Allah atakapowafikisha kubaini jambo hili kwamba ni ubaya, ni jambo baya, ataacha. Na wale ambao wataona kwamba sisi bwana tutakufa nayo mambo yetu, hatuwezi kuacha kwa maneno hayo tu, sawa, sisi hatudhuriki chochote, lakini tumeshazungumza kwa ilmu, kwa kile ambacho tukijua kwamba hiki ni ilmu na tuna hoja nacho, tushaondosha udhuru mbele ya Mola wetu, ma'dhiratan ila rabbikum. Kwa hiyo huo ndio wajibu tunaoweza, lakini kuwalazimisha watu kwamba waache lazima, hilo hatuna mamlaka nalo, hatuna mamlaka nalo. Sisi tulikuwa tunaliweza ni kulizungumza na kubainisha kwa hoja zetu. Hoja zetu ni hizi, mambo haya hayafai, ni mambo ya haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Alhadith akhrajahu al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Kuna swali lolote? Tusalini, tuna darasa baada ya sala. Wale watu wa mutammima watasogea hapa darasa.